Silabi changamano tamkwa pamoja ni konsonanti mbili kisha irabu, lakini zote huwa ni silabi moja. Naam, silabi changamano. Silabi changamano ni matumizi ya konsonanti mbili kisha irabu. Unaweka konsonanti mbili kisha irabu. Kwa hivyo silabi changamano huwa ni silabi moja ambayo imeundwa kwa konsonanti mbili alafu irabu. Kwa mfano kunja, kunja. Hiyo njaa imeundwa kwa sauti na, sauti ja, ja na a. Kwa hivyo hapo tuko na konsonanti ngapi? Konsonanti mbili, na na ja. Nyingine ni ngoma. Kiangalia ngoma, ngoma imeundwa kwa alfabeti gani? Imeundwa kwa silabi mbili kwanza, ngo na ma. Hiyo ngo ndio changamano kwa sababu iko na na, g na o. Sauti na na g ni konsonanti, zimechanganywa, zimechangamanishwa, zimewekwa pamoja, zikaunda sauti nyingine, halafu tukaweka o ikakuwa ngo. Kwa hivyo ngoma, changamano hapo ni ngo. Nyingine ni kama mbuzi. Mbuzi ndio mbuzi. Imeundwa kwa silabi mbili, mbu na zi. Kwa hivyo hiyo mbuzi, hiyo mbu ndio changamano kwa sababu ni sauti m alafu bu na u. Hapo kuna alfabeti, na alfabeti hapo ni gani? Ni kuna konsonanti mbili zimetumika pamoja kisha irabu. Tafadhali sikiliza na ujue kwamba changamano pia inaweza kuwa konsonanti zaidi ya moja, zaidi ya tatu, yani zaidi ya mbili, zaidi ya mbili. Kwa mfano ngwa, ngwa inakuwa ni na, g na w. Mfano mwingine ni kama mchwa. Hiyo chwa ni konsonanti ngapi? Konsonanti mbili kisha irabu. Hiyo ndio changamano. Asante.